6 nasema, nami nikasema, ah, Bwana Mwenyezi, sijui kusema, kwani mimi ni mtoto mdogo tu. Praise the Lord. Yani Yeremia mwenyewe anasema mimi ni mtoto mdogo, sijui kusema. Lakini 7 nasema, lakini Bwana akamwambia, usiseme tu mimi ni mtoto mdogo tu, utakwenda popote nitakapo kutuma. Praise the Lord. Sasa kusudi la Mungu, kama amekutuma, lazima uondoe uoga, uondoe shaka. Kwa maana ndani ya kusudi la Mungu, Mungu hatakuacha. Chenye unafanya cha makusudi ya Mungu, Mungu hatakuacha. Lakini ukiona umeachwa, kuna shida mahali. Praise the Lord. Kuna nini? Shida mahali. Unatekeleza mapenzi yake, makusudi yake, unatembea sawa na makusudi yake, au uko kinyume ama uko nje ya makusudi yake. Pokea neema kwa uwezo wa Bwana. Makusudi ya Mungu ni nini? Mungu alikuumba ufanye nini? Lazima ujue kusudi kubwa la Mungu, alikuumba ili umwabudu. Hiyo ni ya kwanza. Wachana kwanza na kazi zingine. Kazi ya kwanza Mungu kuumba, alikuumba ufanye nini? Umwabudu kwa roho na kweli. Before ufanye kazi nyingine, kabla utende kitu kingine, mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Maana kuna kusudi. Ndio uko na kipawa, maybe umetengwa kuwa mwimbaji wa kimataifa au mhubiri wa kimataifa au umetengwa kwa eneo fulani, but ya kwanza mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana kwa roho na kweli. Salamia tuambie, abudu Mungu kwa roho na kweli. Hiyo ndio ya kwanza. Yaani wacha vitu zingine zote. Before ukuwe na mahitaji. Ya wengi hawaendi kanisani kumwabudu Mungu, wanaenda kwa sababu ya hitaji fulani. Ndiyo jirani, lakini si wewe. Umeniangalia kama unataka kunipiga mawe, si wewe. But nafasi ya kwanza ni kumwabudu Mungu. Kwa nyumba yako mwabudu Mungu. Kwa barabara mwabudu Mungu. Mahali unakaa mwabudu Mungu. Jipigie makofi kama unaelewa. Abudu Bwana. Worship the Lord. Mahali popote unaenda. Mwimbaji mmoja akasema, kama sio wewe kunipigania peke yangu we singeweza. Yaani lazima ujue huyo Mungu anastahili kuabudiwa. Wacha yakwe kipao cha mbele. Alafu cha pili, kuna sehemu alikuumba ufanye. Akiniita ndaitika. Hiyo eneo alikuita ni wapi? Alikuita ufanye nini? Alikuita utende nini? Lazima umwabudu Bwana. Sasa yale makusudi ya Mungu au yale mapenzi ya Mungu ambayo unafaa ufanye, shetani apende uyafanye. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa makusudi ya Mungu, kutenda mapenzi yake. Shetani hataki. Na mahali popote mtu anatenda mapenzi ya Mungu, kama unatenda mapenzi ya Mungu lazima upikwe vita. Praise the Lord.
Mapenzi ya Mungu lazima nini? Wakufight ili usiyafanye. Nimesema ya kwanza ni gani? Eh? Soma kwa sauti. Eh? Aha. Ya kwanza tumeanzia. Mapenzi ya Mungu ni kutenda mapenzi yake. Praise the Lord. Wewe umeandika nini? Halo? Wewe umeandikaje? Ya kwanza? Eh? Ati? Ulizaliwa? Kuhusu? Sauti yako. Ulizaliwa na kusudi na Praise the Lord. Sema kusudi la Mungu litimie kwa maisha yangu kuanzia leo. Mimi ni wa kwenda mbali, mimi ni wa kupenya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo ni ya kwanza, kuna kusudi la Mungu. Vile vile kuna kusudi la shetani. Anakutarget eneo fulani kuzuia usitimize mapenzi ya Mungu. Leo hii natangaza, yoyote ananisuia kutokutimiza mapenzi ya Mungu aondoke kwa jina la Yesu Kristo. Sasa shetani ana mapenzi yake na ana fight, anapigana na kile kiko ndani, anapigana na kile kiko ndani yako. Sababu wakati wanapanga kumtumikia Mungu, pia shetani anapanga kukutumia wewe. Sasa hapo lazima uelewe kwamba shetani pia ako na mission yake. Sasa ni wewe useme sitafanya ama sitatekeleza mission ya nani? Ya shetani, bana tatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama unaamini sema amen. Lazima uamue ya kwamba mapenzi ya Mungu ndio ndayatimiza, na upiganie yale mapenzi ya Mungu, maana shetani pia anapigana uwe mfasi wake, uwe kuhani wake, uwe mtumishi wake. Shetani anapigana uwe mtumishi wake, uwe mtendakazi wa kimapepo. Ndio shetani anapigana na uwezo ambaye Mungu amekupatia. But kile Mungu aliweka ndani mwetu shetani hataondoa. Sema amen. Lazima ujue hii kung'ang'ana unang'ang'ana, hii vita, hii ukomvi, hii mateso unapitia, Mungu ashuke akutetee kwa jina la Yesu. Haleluya. Alafu isitoshe pia mwanadamu ana nini? Mapenzi yake. Pia yeye anataka kufanya yaliyo ya, kila mtu akona ya kwake, Mungu akona ya kwake, shetani akona nini? Ya kwake. Hasa mwanadamu pia yeye anapigana, ana fight sana ili ya kwamba apate kile anachohitaji. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akamsahau Mungu. Halo? Wanadamu wengi sana wanamsahau Mungu kwa haraka. Mimi nakuombea usimsahau Mungu. Salamia mtu mwambie sitamsahau Mungu. Kwa sauti. Usilazimishe wewe kuonekana, bali wacha Mungu aonekane, wewe usionekane. Kulazimisha maisha yako ni kujilazimisha wewe ufanye nini? Uonekane. But jaribu kuweka Mungu mbele aonekane. Mungu akionekana, wewe utaonekana. Halo? Mungu akionekana, wewe utaonekana. Haleluya. Sasa wanadamu wanang'ang'ana kwa sababu hawaombi kulingana na mapenzi ya Bwana. Leo hii nataka nikuombe hivi kwamba ile mbegu Mungu aliweka ndani mwako Kufe na uichochee ifanye nini? Kazi. Paulo anamwambia Timotheo, na uichochee karama iliyo ndani mwako, uichochee, chochea hiyo karama, ichochee. Yaani ukicha kanisani, kama ni mwimbaji ichochee, kama ni intercessor ichochee, kama ni mhubiri ichochee, ikue. Maana kama hautaichochea, shetani pia anachochea ukwe mwoga na anakupatia visababu vya kuto kuchochea karama yako. Watu wengi wa kanisani wana vipawa lakini wanaokopa, wanasema nikianza kumtumikia Mungu watu watanionaje? Mimi naweza nikaimba yani alikuwa anaimba mahali lakini atakuja asema watu watanionaje? Ndio unaona mwanadamu anakimbilia kulima shamba, kufanya kazi ya chasho, kazi ngumu, anapigania sehemu yake kuliko kupigania sehemu ya Mungu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, sehemu ya Mungu ikuwe namba 1, ikuwe namba 1.